Yaani usijali Kipala, siku nyingine ukitaka likizo naweza ngakupeleka sehemu kubwa zaidi ya hii Kipala. We tuko pamoja mwanangu, mimi na wewe.
Yaani mke wangu ndege ikianza kuruka tu nabidi tuvuke mikanda, sawa eh? Najua umefurahi sana hiyo surprise iliyokufanyia, hii mapenzi yetu yakuwe. Wewe unajua nakuthamini sana eh, unajua eh.
Itasababisha nikose hela kuwalipa watu wafanyakazi. Kwa hiyo lazima niitishe kikao. Inaonekana hapa kuna wizi unafanyika, maana kila hesabu nikifanya hapa inanichanganya, inagoma kabisa.
Yaani sijui kwa nini nilimtoa out yule mwanamke, nikajua ningeuchuna tu, manake naona nimepoteza hela nyingi kweli yani, lakini anasema tumia pesa kuzoee, haina noma bwana. Ngoja nilale zangu mapema ili kesho niwahi kazini. Alafu huyu mwanamke tangia turudi safari ameenda kwa baba yake mpaka leo hajarudi yani. Aliniambia leo atarudi, lakini mpaka saa hizi muda unazidi kuenda huu yani. Ah, pole na pole bwana, ngoja nilale zangu alafu kesho najua ya kufanya kitu gani.
Nimekuita Bwana Kipala, baada naona hesabu zangu haziendi vizuri kabisa. Jana nilichelewa kutoka ofisini, lakini naona kama kuna hasara imefanyika hapa naona. Sasa basi, wewe ndio ulikuwa kwenye kitengo cha hii fedha, unaweza ukaniambia hii fedha iko wapi? Maana hesabu hapa naona inagoma tangu jana.
Yaani bosi, ukisema swala kama hilo unanionia. Mimi sikatai, ni kweli, lakini sasa kwa nini useme mimi kama unanisi nimechukua hela? Sikiliza nikwambie bosi wangu, hii kampuni mimi pia nimetoka nayo mbali. Kwa hiyo kama ningeshiwa na shida na hela, mi ningekwambia bosi. Sasa sijajua wewe unahisi mimi nimeiba hiyo hela. Wewe hembu apiga mahesabu yako vizuri bwana, sije ukasema mie nimechukua, kumbe watu wengine wamechukua. Hembu nani umemuulize na nani yule bwana, muulize na nani yule nani, yani Hamisi kwenye kitengo kile cha nani, inawezekana anajua na yeye.
Ah, unanitia hasira sana, yaani sitaki. Kuanzia leo mi sitaki tena ufanye kazi kwenye kampuni yangu tena, sikutaki. Unaweza ukaondoka, mkataba tumefunga. Kwa hiyo basi sikudai, unidai. Koma, kuanzia leo mimi kampuni yangu sikutaki tena tena, ishie hapa hapa, yaani sitaki kabisa.
Ah, da shakuwa jao tena hapa. Basi sawa, kama umeamua hivyo bwana, siwezi nikakufosi, maana wewe ndo bosi. Kama umeamua mimi kunitimua kazini, sawa, haina shida bwana. Mimi wacha niondoke zangu bwana, haina shida, siwezi nikakulazimisha.